Niangalie mzigo, nikitaka kwenda kuchagua mzigo vizuri, sawa. Kuna maduka, yako maduka mengi na maduka ya simu hizi, sawa, na maduka kompyuta, maduka electronics, yote ninayo. Kwa na keep busy sana kwenye kuweza kufanya business zangu. Umeona? Kwa hiyo ndio maana muda mwingine sana ukiwa unanitafuta na kwambia bana tuchat WhatsApp, nikwambia tuchat WhatsApp kwamba niko nje, nchi za nje. Simu nyingine haiwezi ingia. Na naweza kuongea na wewe sasa hivi bado ukasikia sipo tena. Sawa eh? Kwa hivyo tunapokuwepo.
Sawa. Kuna hatua kama mbili tatu hivi ambazo watu wanapenda kulinganisha. Wewe ni bosi, tajiri au bilionea au trillionea.
Mimi ni tajiri. Sawa eh? Kwamba utajiri wangu siwezi kucompare mimi ni bilionea, trilionea au nani. Sababu mimi naamini pesa ambayo mimi naimiliki naweza kawazidi wao. Sawa eh? Au wanaojiita si mamilionea, bilionea, hamna. Kwa pesa ambayo mimi naimiliki babangu anayonipa ni pesa kubwa ambao mpaka leo hii hao wanafanyia analysis wameshindwa kujua ni kiasi gani. Na mimi natamani sana siku moja waniambie bana boss, tumeweza kugundua. Kwa sababu uko na mimi katika level hizo za bilionea, trilionea nishapita. Kwa pesa iko nyingi bana.
Haya, lakini watu wamefika mbali sana wakasema sawa, kuna vitu unavisema kabisa kwamba umepitia kwenye upadri, lakini watu wanasema bwana, huo unaonekana ni uongo, labda tu umesoma tu umegoogle, hauna uzoefu wote na haujawahi kusomea mambo hayo ya upadri.
Mimi toka nikiwa mdogo baba yangu mimi alinipeleka katika makanisa. Sawa eh? Level zote za kanisa mimi hamna mtu ananidanganya. Nimesoma utoto wa Yesu. Kwanza nilikuwepo jumuiya. Sawa? Nimesoma utoto wa Yesu. Sawa? Nikaenda nikawa Mtakatifu Aloisi. Ili ni shirika la Mtakatifu Aloisi ambao sana walikuwa pembeni, mnakuwa wale wanaotumikia misa za mapadri. Sawa? Kuna faza moja anaitwa Gregory. Huyu yuko Kilimanjaro, alikuwa ni paroko. Wakati amekuja kule akanambia, kijana, mimi natamani uwe faza. Na mimi pia nilikuwa napenda masuala ya kifaza. Nilikuwa natamani siku moja nije kuwa padri. Na kweli akaniunga na seminari. Sawa? Nikajiunga na seminari ya Maua, seminari iko mkoani Kilimanjaro. Nimesoma kuanzia form 1 mpaka form 6. Nikatoka nikaenda chuo cha kanisa. Sawa? Nimesoma mpaka naenda kuja kuwa shemasi. Nimetoka frateri ni mpaka nimekuja ushemasi. Kwa hiyo ndoto yangu mimi ilikuwa ni kuja kuwa faza. Kwa hiyo mimi kanisani huwezi kunidanganya chochote. Mimi nilikuwa naandaa nguo za mapadri, mimi najua hii ekaristi iko hivi, naandaa madhabahu vizuri, kila kitu nakijua. Sasa wewe nani ambaye utasema kwamba mimi na nani nimekisoma Google? Basi kama unaweza kusoma Google, kasome, afu twende tukashindane kanisani pale, tufike kanisani tuone kama unaweza ukafanya vitu ambavyo vikubwa kuliko mimi. Hiyo hicho kitu ni nothing. Kwa hiyo mimi nimeishi sana katika maisha yale ya ufaza sana.
Kwa hiyo katika hayo maisha ambayo labda ndio maana shetani kakuchagua wewe uwe mtoto wake kama unavyojiita mtoto wa shetani.
Unajua nyota wakati ikiwa imefifia na wakati maisha yakiwa yanakukandamiza, lazima utafute sehemu fulani au mtu fulani akutilie makaa ili uweze kuwaka. Sawa? Wakati mimi nazunguka nilipitia katika changamoto. Sio kwamba faza hapitii changamoto, ziko changamoto ambazo unaweza ukapitia. Kwa hiyo mimi nilifuatwa. Sawa? Waliona kitu kutoka kwangu. Walivyoona kitu na mimi nikaona nifanye kitu. Wakati kipindi kile nilikuwa naanza naogopa kwa sababu wanasema Roho Mtakatifu, wanasema Roho Mtakatifu alikuwa yuko ndani yangu. Kwa hiyo nilikuwa naogopa kuishi katika yale maisha. Kwa hiyo mimi nikamwambia bana, hem tujaribishe. Hata wakati natoa kafara zile, wakati natoa kafara ya, kuna kipindi wakati natoa kafara ya dadangu, niliogopa sana. Nilihofia.
Lakini baadaye nikabidi kujikaza moyo. Ikabidi nikaza moyo. Kwa hiyo wale walinifuata wenyewe. Ndio maana baadaye kuna mistake kidogo zilitokea, lakini baadaye nikaja nikaweka sawa. Baada ya kutoa ile kafara kubwa, nikaja mambo akaja kwa vizuri kabisa.
Ina maana ulipata wewe mwenyewe kuwafuata.
Palipo na nyota lazima utaona mwangaza. Kwa hiyo waliona nyota wakajua kwa mwangaza utakuwepo. Ndio maana nikapambana kutoka level zile ambazo walikuwepo. Kule kuna level 7. Sawa? Kutoa level underground. Level underground hii ni level ya chini kabisa. Kwa hiyo unatakiwa kupambana. Mimi wakati na wananifuata waliniambia, walinishauri sana. Wakaniambia bana, sitakupa level fulani. Walinipa level ya 3. Mimi sikuridhika na ile level ya 3, ndio maana nikapambana. Sawa? Leo mpaka leo niko level ngapi? Ya 7. Kwa hiyo niko level ya 7, lakini kuna watu niko level ya 6, kuna watu wako level ya 7, lakini mimi hawanikuti. Kwa sababu mimi kila muda niko magotini kwa baba yangu, niko mapajani kwa Lucifer mwenyewe. Masaa yote. Nikilia tu kidogo baba na
Haya, huwa unaomba kwa masaa mangapi labda ili maombi yako yatimie kwenye ukiwa katika maombi yako?
mimi siwezi kuomba kwa masaa. Mimi sekunde, hata sekunde moja inaweza isitoshe. Hata sekunde, si sekunde 7 haiwezi fika. Sawa, mimi sekunde tunatumia sekunde kumuomba Lucifer. Na akanitimizia kwa muda huo huo. Kwa muda huo huo. Nikitaka chochote kile katika hii dunia. Chochote. Si mwanamke, si pesa, si gari, si nyumba. Ananipatia Lucifer mwenyewe. Kwa hiyo mimi ni visekunde tu. Tena sidhani hata sekunde kama inaweza katimia. Nikimwambia bwana baba mimi nataka kitu fulani, kishafika. Sawa. Sasa wewe unamwabudu Mungu mwaka mpaka tu mwaka bado.
Haya, nakuuliza labda kitu kingine, kwa sababu matajiri tunaona ukiwauliza kitu gani cha thamani ambacho umeshawahi kununua katika maisha yako, wanataja vitu vingi sana vya kujivunia. Kwa upande wako, tokea umeanza kumiliki mali, kumiliki utajiri, kitu gani ambacho kikubwa ambacho labda umewahi kukinunua na kilikugharimu kiasi kikubwa sana cha pesa?
Kidogo viko vitu vingi sana vya thamani ambavyo nimeweza kuvinunua. Lakini katika utajiri wangu wote, kitu cha thamani ambacho niliweza kukinunua ni kusaidia watu wa chini, kununua ile thamani yao, kuwatoa katika level ya chini. Sawa eh? Huo ndio kitu cha thamani sana ambavyo mimi navinunua. Hivi vitu vyote vya thamani mimi naweza nikasema hivi ni kwa kupita tu. Lakini acha nimsaidie aliyokuwepo chini, maana ana uthamani mkubwa. Nikimnyanyua yule, ziko thawabu atazipata na ziko thawabu ambazo nitazipata na nitapandishwa. Sidhani kama naeleweka. Kwa hiyo kitu cha thamani sana.
Sasa watu hapo watajiuliza, haya, unasema kuwainua wale watu, lakini kuna roho za watu ambazo umezifanya ziwe kafara. Sasa hao watu hawakuumizi?
Wanasema kwamba kwa upande wa Katoliki ziko zile heri, ziko heri nyingi sana ambao wanakwambia heri ambao kama naikumbuka anasema heri maskini wa roho sio nini atapata, sio ataandaliwa makao yake mbinguni. Lakini kwa huku kwetu kuna zile tunazo heri 35, sawa, ambazo heri tajiri, maana atafanywa kuwa tajiri, maskini atabaki kuwa maskini tu, na siku zote maskini akandamizwe kama atakubali kuondoka katika hali ile. Kwa hiyo zile roho za watu hata katika maisha, hata ngoja nikwambie kitu kimoja, siku zote mafiga hutegemeana. Figa moja likianguka basi alitaka vizuri, sufuria itaka vizuri. Kwa hiyo mimi naamini Wanadamu huwa tunategemeana. Wanadamu tunategemeana. Ndio sababu ukiweza kutoa roho ya mtu mmoja ukasaidia watu 1000 sio mbaya. Sawa? Ukiweza kutoa watu 1000 ukasaidia watu 5000.
Yaani kikubwa ambacho chenye thamani katika kafara.
Viko vitu vingi vyenye thamani na siwezi kuvieleza kwa sababu wewe sio wanachama. Unajua eh? Siwezi kuvieleza sana. Siwezi kuviweka wazi. Japo kuna vitu vingine nitakwambia, lakini vitu vingine mtu
Kipindi ulisema mambo ya watoto nini.
hivi vitu vya watoto hivi ni vya kuboost, unasema kwamba vya kukupeleka, unajua. Kama mimi nataka kama bana nataka nifungue hoteli yangu. Mimi naweza nikaenda nanili kule nikachukua, sababu vitu ambavyo vinatusaidia sisi katika upande wa watoto, tunachukua viungo, sawa, tunaweza tukakata sehemu za siri, sawa, tunaweza tukachukua maziwa yale wanawake, sawa, au tukatafuta wakati mwanamke yuko bleeding, sawa. Unajua bleeding ya mwanamke ile kwa upande mwingine watu hawajui hizi. Kwa hiyo hizi ile damu ya mwanamke ile bleeding inaweza kukusaidia sana katika mambo yako na mambo yakaenda sana viral. Kwa hiyo hivyo ni vitu, au tumboni mwa mwanadamu viko vitu vingi sana ambavyo sisi tunavichukua kule. Ndio sababu mara nyingi sana tunaenda katika makaburi kutembelea. Kule kuna vitu tunaenda kuvichukua kule makaburini. Japo tunaenda kuwasalimia wenzetu waliotutangulia. Sawa eh? Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo sana vinatumika. Maalbino hao, viungo vyao, sehemu zao za siri, basi zile tunaweza tukazichukua na zikatupeleka vidole.
Haya, tunasubiri hicho kitu kikubwa ambacho unatuambia unataka tuonyeshe huyo shetani. Tunataka tufahamu ni shetani wa aina gani kwa upande wako. Huyo baba yako ambao unasema atakuwa ni karibu kwako na unasema unaishi naye nyumbani kwako. Ina maana una mke Jmaker, labda tufahamu hilo.
Mke yuko sawa eh? Mke yuko, naishi naye na nina ndoa naye kabisa. Mimi sijafunga ndoa kidunia. Mimi nimefunga ndoa kwa Lucifer mwenyewe, na ndoa hiyo ilisimamiwa na babangu Lucifer mwenyewe. Kwa hiyo mke yuko, na mke anamjua babangu mzazi kabisa, sababu kila muda mara nyingi sana yuko naye, anamhudumia kama mimi anavyonihudumia.
Ipo siku labda utaturuhusu labda tuongee labda na mke wako.
Sio kwa haraka haraka sana, lakini iko siku nitaonyesha mke wangu, sababu mmetamani kumjua, basi ngoja siku moja nitakuonyesha, sababu ndo mtu wangu wa karibu. Basi nitamuonyesha mke wangu, utaona maisha yangu kabisa, maisha yangu halisi ya nyumbani, wakati nikiwa nyumbani, nikiwa niko na mke wangu, nikiwa niko na babangu, tunavyoishi nyumbani, tukila chakula. Kwa hiyo karibu sana.
Tutakaribia. Sasa sijui ni lini hilo swala linachukua muda labda, au labda lazima kuwa una maandalizi labda unaandaa.
Kwa sasa kidogo itakuwa ngumu kwa sababu kidogo sitakuwepo kwa takriban wiki nzima nchini hapa. Kwa hiyo wakati nikirudi, basi hilo ndo litakuwa first cha kuweza kukifanya. Kwa karibu sana, karibu sana.
Basi shukrani sana, tumepata majibu mawili matatu hapo na tumetambua kiundani zaidi jinsi ambavyo umechambua kidogo kuhusiana na swala la ulivyoenda kusomea upadri nini, mambo mengi hapo, na utatuambia kwamba hiyo siku utatupigia simu, tutaonyesha. Mimi nitajitoa, mimi siogopi kitu bwana. Nipo kwa ajili ya wananchi kufahamu mambo mengi ambayo ya kiundani zaidi hapo. Sawa? Kwa hiyo
Yako mambo mengi, yani yako mambo mengi sana kama kwenye kuhusu Katoliki, kama yako kama utahitaji kufahamu, mimi nitaeleza sababu yako mambo mengi sana mimi najua. Mimi nishaendesha hizi ibada hizi za jioni hizi za kwenye nani nishaziendesha sana na kuaminisha watu, kwa sababu kidogo tushafundishwa, tunajua, na kuna yale mamlaka ambayo tulipewa.
Sawa. Kwa hiyo mimi huko chochote kile hakiwezi kunitatiza. Kwa hiyo kama wanahitaji kujua in deep, basi mimi kuna siku nitatafuta tuweze kuwafanya hivi. Naonyeshe kabisa. Ziko picha zangu ambazo wakati nikiwa kwenye nanili, lakini ngoja nitazitambua alafu nitaonyesha ili wao wanaosema kwamba naigiza sasa sijui itakuwaje. Kama wewe unaona naigiza, basi baki tu kwa kumsema wako kwamba picha kila kitu.
Picha, hadi picha zipo.
Mimi kuna mafaza, mimi nikienda kwenye majimbo haya, sawa, nafahamika. Nafahami Shemas alipita hapa, Frateri alipita hapa, sawa. Jimbo Katoliki mimi linanifahamu, sio kwamba ni vitu vya kubahatisha bahatisha.
Hiyo picha tunaweza tukaipata hata kwa leo, labda sisi tukaonyesha kweli hicho kitu.
Hii picha ndio maana nikakwambia wakati simu yangu ile ya nanili kidogo ya mara kwanza ilikuwa haiko, lakini mimi nitatafutia. Kuna mtu nitaongea naye wa pale jimboni atanitafutia zile picha, nitazileta, nitaonyesha kabisa watu. Huo ni umaskini wa watu, ndio maana wanasema kwamba anaigiza, anaigiza nini, anaigiza. Wewe baki tu kuona anaigiza. Na wewe pia unaigizia maisha yako. Hiyo level yako hiyo. Sio level yake. Usiigize maisha yako, yeweka uhalisia wa maisha yako.
Haya bwana, asante sana kwa kuwa nasi pamoja mwanzo mpaka mwisho. Huyo ndo Jmaker kaongea mawili matatu hapo, lakini bado tunataka hiyo siku atatuonyesha baba yake live kabisa. Baba yake live huyo shetani. Tunataka tufahamu ni shetani wa namna gani ambayo tutamuona live kabisa. Asante. Bye bye.